Mheshimiwa Mohammed Ahmada, nimpongeze sana na yeye kwa mawazo yake ambayo ameyatoa kwa lengo la maslahi ya kuwasaidia watu. Lakini kama alivyozungumzia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi hapa, mwanadamu yoyote lazima akubali kwamba we are not static, sisi lazima tunatakiwa kuwa dynamic. Baraza la Wawakilishi hili ambalo leo lipo Chukwani, miaka 10 iliyopita lilikuwa Kikwajuni. Sasa kama tutakuwa na fikra kwamba kilichokuweko hapa mpaka dunia ishe kibakie hapa, haiwezekani. Haiwezekani. Hata huo uwanja wa Malindi tunaozungumza leo, umri wake yeye Mheshimiwa Mohammed Ahmada hauko hivyo kama ulivyokuwa kabla yake yeye. Palikuwa na maji pale darajani na ndio maana pakaitwa Darajani, lakini leo kuna barabara. Sasa akubali tu kwamba wazo la serikali ni kujenga maegesho, lakini lengo la serikali si kuvipora na kuvichukua viwanja vya michezo. Na ndio maana katika wazo lile serikali imesema tutajenga viwanja mbadala vya kisasa. Na bahati nzuri tumekaa na wananchi, lakini juzi nilikuwa nikisema hapa, tunapozungumza suala la ushirikishwaji tukubali kwamba wako watakaoshirikishwa moja kwa moja na wako watakaoshirikishwa kwa niaba. Humu ndani hatufiki 100, tunawakilisha wananchi zaidi ya milioni 1 na kitu. Huu ni ushirikishwaji tosha. Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba wananchi katika eneo hilo wameshirikishwa na mradi ule dhamira yake ni njema. Sasa eneo la Matumbaku pale tumesema tutajenga viwanja ambao vitakuwa mbadala ya viwanja vile ambao vitatumika mpaka usiku. Sasa kama leo tunataka tuendelee hivyo hivyo, nafikiri Mheshimiwa Mohammed Ahmada tukubali kwamba tulizaliwa tukiwa hatujui kusema, leo tumekuwa tunajua kusema. Huyo ndio mwanadamu na dunia ndio inavyotakiwa kuwa. Alizungumzia suala la kupunguka kwa mafungu katika baadhi ya idara maalum. Ningependa kumjibu hili kwa ujumla wake, na Mheshimiwa Waziri wa Fedha pengine atakuja kutoa ufafanuzi zaidi. Katika maeneo ya chuo cha mafunzo, kikosi cha zimamoto na uokozi, wakati wa mwaka wa fedha 21 22 kulikuwa na baadhi ya miradi ikitekelezwa. Katika mwaka wa fedha tunaokwenda miradi hiyo haipo automatic, kwa maana mafungu hayo lazima yapungue. Kwa hiyo hiyo ndio jibu. Lakini kama kuna fedha zinataka kuongezwa, sisi tunazihitaji, tuletewe tu, na umenisaidia. Alizungumzia swala la mkoa mjini Magharibi kukamata vijana. Sasa kwa kweli mimi Mheshimiwa Mohammed Ahmada sitaki kukushangaa, lakini nitawashangaa ambao watakuwa pia wanalifikiria hili. Serikali hii sio serikali ya wenda wazimu. Hii ni serikali ambayo ina watu mature spiritual and mental. Hakuna mahala popote serikali inaweza ikatoka ikaenda kukamata watu ovyo, ikapiga watu ovyo. Nimesema mimi mwenyewe hapa. Lakini atakayehitaji kukamatwa ovyo atakamatwa, na atakayehitaji kupigwa ovyo atapigwa. Na ndio maana tuna sheria. Kama sheria yetu ya makosa ya adhabu imetamka wazi, kosa la uzururaji ni kosa kwa mujibu wa sheria. Uzururaji tafsiri yake labda tungeitafuta ni nini? Yuko AG hapo. Huwezi wewe ukawa unazurura, unafanya vitendo hao tunaowazungumza. Na Mheshimiwa Spika, mimi napenda niseme hao wanaozungumza tuliowakamata kwenye tarehe hiyo ni baadhi ya vijana ambao wanafanya hata matendo ya udhalilishaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa kidogo. Taarifa kidogo.
Mheshimiwa Mohammed Ahmada, taarifa.
Namwomba sana Mheshimiwa Waziri aombe radhi watu wangu wa jimbo la Malindi.
Vijana waliokamatwa na wajua, wengine wote wale wamekaa katika baraza tena wametulia makwao kwa mujibu wa katiba kifungu cha 25 hicho. Kwa hiyo usiseme wazururaji wabakaji, naomba kauli hiyo ifute kwa sababu wengine ni watoto wa makatibu wangu wa CCM na wengine wa dini. Na tunawajua mpaka shehe akawatetea.
Mheshimiwa, naomba ukae Mheshimiwa aweze kuendelea. Endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee.
Endelea Mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba utulivu kidogo, tunaomba utulivu. Mheshimiwa, una dakika 20 tu umebakiwa nazo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba
Asante. Waheshimiwa, tunaomba utulivu.
Mheshimiwa Spika, mimi niseme kitu kimoja.
Mheshimiwa Waziri, subiri, subiri, subiri kidogo Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa, tunaomba utulivu. Tunaomba tumsikilize kwa sababu haya ambayo anayajibu Mheshimiwa ndio hayo hayo ambayo baadhi yenu mtanyanyuka kwa ajili ya kuzuia vifungu. Sasa ili mumsikie, manake tusingependa mtu asimame kwa jambo ambalo tayari limeshatolewa ufafanuzi na limefahamika vizuri. Mheshimiwa Waziri, naomba uendelee.
Mheshimiwa Spika, niseme kitu kimoja. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Mimi siwezi kukurupuka hata siku moja nikasema kwa maana sikutaja kijana, nimesema vijana ambao wamesema. Kama kuna tofauti na hao nikubaliane na yeye, watakuwa si katika sehemu hiyo. Lakini hao ambao tuliwakamata, kwa sababu baada ya kukamatwa kuna maelezo yao polisi, charge sheet yao, kinachosomeka ni kwa maana walikamatwa kwa makosa ya uzururaji yakinasibishwa na matendo ya udhalilishaji. Hicho ndo kilichoandikwa, na ndio maana nimesema hivyo. Sikusema kwa sababu ya lengo la kutaka kuwakera wengine au katika kuwadhalilisha wengine. Nazungumza kile ambacho kimekaririwa ndani ya charge sheet. Lakini pia Mheshimiwa Mohammed Ahmada alizungumzia swala la wajasiriamali wetu. Amesema yeye fungu la mkoa wa Mjini Magharibi analizuia kwa sababu tumeshindwa kuwaondoa. Sasa unaweza kusema how tuko double standard. Huwezi kuwa na ndimi mbili. Unasema huku unawatetea, huku unasema tukawafukuze wasiuze. Umesema unazuia fungu la mkoa wa Mjini Magharibi, kwa nini hatujenda kuwafukuza wafanya biashara ambao wanafanya biashara darajani? Nataka niseme wazi, kwa sababu serikali hii sio mpango wake huo. Fungu hili sisi tunasimamia maslahi ya watu. Sasa hawa waheshimiwa wawakilishi, kama tutakwenda huko, wao naamini watasimama na wananchi. Hatuwezi kwenda kuwafukuza. Sasa hivi tunajenga masoko, tunajenga vituo vya wajasiriamali. Tumewaacha wananchi, wacha waendelee kufanya shughuli zao. Vituo hivi vitakavyokamilika, hawa wanaouza barabarani, wanaopanga mitumba barabarani, wanaopanga mayusdi barabarani, tunajenga vituo vya wajasiriamali ndani ya wilaya zote 11. Tunajenga masoko yale ambayo watabeba wajasiriamali zaidi ya 5,000. Tukumbuke waheshimiwa, hakuna mwananchi aliyeandika barua kwa Mwenyezi Mungu awe muuza nazi au ameuza mitumba. Kila mmoja angetamani kuja humu ndani, kila mmoja angetamani kuweka. Tunapoamua kweli kujipambanua, tunataka kupigania maslahi ya wananchi, lazima tujipambanue tukiwa na ndimi moja. Kwa hiyo mkoa haujashindwa kuwaondosha, lakini mkoa imeona kwa sasa wache wafanye, na tunawatafutia maeneo ambayo tutawaweka, lakini sio kwenda kupambana nao kwa kuwasukuma sukuma.